Pamoja.
Soko letu.
Pamoja.
Soko letu.
Solidarity.
Forever.
Solidarity.
Pamoja.
Asante.
Assalamu alaikum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo siku ya Jumamosi tarehe 30, sisi kama wakazi wa Majengo tumekutana na tukafanya mkutano ambao umejadili mambo mengi sana wa manufaa kwa wakazi wa Majengo. Na maamuzi yetu sisi kama wakazi wa Majengo tumeongelea kuhusu lile soko la Majengo linapelekwa kinyume na sheria za kikatiba. Leo tumekubaliana sote kwa pamoja ya kwamba viongozi wetu wana njama fiche ambayo hawakuweka wazi masuala yale ya soko, na tumeamua ya kwamba tutaenda kotini kuzuia ujenzi wa soko ile usiendelee. Na hii sisi kama wenyeji wazaliwa wanati wa Mombasa County ama Mvita constituency twasema ya kwamba ni haki zetu za kikatiba, hatuna chuki na kiongozi yoyote. Sisi twadai haki kama vile katiba inavyosema. Hatuja kwenda kwa kaunti nyingine yoyote ya nje kudai haki, ila sisi tuko nyumbani kwetu, miji yetu, tunaweza kazi, tunaweza biashara kufanya. Kitu ambacho naweza kusema, juzi rais aliweka jiwe la msingi, na sheria ya rasilimali yoyote ya wananchi ni lazima kuwe na public participation. Sisi kama wenyeji wa mji wa Mombasa tunasema hakuna public participation iliyofanyika, hakuna kuhusishwa kwa njia yoyote na wale ambao twawaita ni watumishi wetu. Tumetafaushwa pakubwa na mbunge, MCA. Kitu ambacho sisi tunaweka matumaini kwa sasa ni twamsubiria gavana atuambie, sababu inasemekana ya kwamba swala lile liko mikononi mwa gavana. Letu kubwa sisi twaenda kotini kuzuia ujenzi ule usiendelee. Kwa pamoja twasema haki yetu, haki yetu, Koti ndiyo itaamua, Koti ndiyo itaamua, Ugatuzi maana yake ni kuwa faida zote zifike mashinani.
Haki yetu, haki yetu. Koti ndiyo itaamua. Koti ndiyo itaamua. Haki yetu.
Kwa hivyo kwa pamoja tuko pamoja na chochote kile sisi twasema kama wakazi wa Majengo, ikiwa rais amepawa soko lile kutokana na kauli yake ya juzi, twamwambia rais, hiyo ni mali asili ya wakazi wa Mombasa, ni lazima wakazi wa Mombasa wahusishwe.
Majengo.
Kitu ambacho namalizia tu kusema ni kuwa kwa hawa viongozi wetu wa miji yetu ni kwamba swala hili tumelitilia maanani sana na tutaliweka kwa vichwa vyetu mpaka 2027.
Seneta. Majengo sisi tumetekelezwa kama mayatima, tumetupwa kabisa sisi, kuanzia youth mpaka wazee wetu wanadharauliwa ndani ya Majengo hii. Inafikia posa mpaka wazee wetu wameshika kidete kuongelea swala la soko, na ni mandating authority indigenous from Majengo community. Sisi tumekuwa ignored kwa viongozi ngazi za juu, kuanzia governor, senator, mbunge mpaka MCA. Hawajatushika mkono watu wa Majengo. Na watu wa Majengo sisi zimetolewa nafasi kwa makansela, wabunge, maseneta na magavana. Nafasi zimekwenda Kongowea na Kisauni, Mwembe Tayari na Sarigoi na Tononoka. Leo hii kansela ambaye wa Tononoka Mwembe Tayari amepeleka vijana 350, anaitwa Ali yule, sio? Ali Kipenzi, vijana 350. Last week mimi nilikuwa kwa ofisini kwa Arbu speaker. Speaker akaniambia mimi niko busy sasa hivi naondoka nakwenda Nyali. Nikamwambia mimi nimekuja lakini motion yangu Nilikuwa sikuja kuomba pesa wala nini, nimekuja kupa habari tu. Nyinyi si mtakuja field tena? Ikiwa wazee wetu wanadharauliwa, ikiwa na sisi youth tunadharaulika, sasa sisi tumfuate nani? Mimi juzi nikafanya triki, nikatuma youth kama vijana 10 kutoka Bangi, kuna chama na certificate pale, nikamwambia hebu nendeni kwa chifu, kadaini zile nafasi za wapi, za soko. Wao tungekwenda farasi na wewe, nikamwambia nyinyi nendeni. Walipofika wakaandikishwa majina, wakaambia nyinyi mmechelewa, kwa sababu taratibu hizi hapa kwa chifu zisharejistiwa, watu wote watakaopewa stalling za hapa ndani sokoni. Na kuna Madam Agnes yo Alex, madam mmoja wa Kibara na mama mmoja wa Kiswahili ambaye kama magorofa ya hapa ni mkubwa pia kwa machele, huyo mama ndo ana faili ya kuandika watu kuhusu installment za majengo sokoni. Nyinyi mlikuwa wapi toka tulikuwa na registiwa majina? Nikamwambia inamaanisha kwa chifu kunaendelea administration progressive ya process ya kuhusiana na soko la majengo, na wameandikwa watu washapewa majina yao, na sisi twa demand ya kina Salim Karama media zinaongea na hakuna majibu. Sisi tunachezewa mchezo gani hapa? Hilo swala nikasema ninge nimweleze Salim Karama kwamba registration kwa chifu ishafanyika na kuna wanawake wawili ambao ndio wanaandika majina. Watu wa soko pande wa bara washaandikwa majina yao, na kuna Waswahili washaandikwa na wamepewa vikaratasi vya namba. Getting my point, wazee wangu, hichi kitu nawaambia. Hii ni internal investigation ambayo nimefanya personally. Kwa hiyo inabidi kwa urengo jinsi ulivyo sasa hivi, ili swala sisi tulipigie kidete, tuliongelee, Ruto alisikie, governor alisikie, mbunge, senator, MCA, makansela. Sisi hapa la kufanya ni kufuata protocol order na sheria, sisi court order kama Majengo community indigenous, sisi tuizuie soko kujengwa, hatuhitaji store za soko wala nini. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi. Kwa kweli hili jambo ambalo tunaloliongelea kuhusiana na soko ambalo limetiliwa mkazo sana na ami yetu Salim Karama Almuesar, walai sisi kama wakazi wa Majengo, Alichosema ndugu yangu Farastuda kuhusiana na hili jambo kuwa waliokuwa wakifuatiliza ni wazee peke yao, ni kutokana na ile imani yetu kuwa hawa wazee na ile heshima tuwaweke mbele wao kwanza, kutokana na utamaduni wetu. Nafikiri tunalifahamu hilo, lakini pamefikia mahali mzigo umekuwa mzito kwao, unaona, kuhusiana na hili swala liweki wazi la soko. Sasa tumeamua sisi kama vijana, japokuwa nishafikia umri wa uzee, lakini natambulika kama kijana, au sio bana? Sasa twalivulia njuga, hatutakubali. Sawa bana, tumeweka viongozi sawa, tumewachagua sawa, kutoka governor mpaka kansela, ushanifahamu, ili wajali maslahi yetu kama wakazi wa eneo ambalo wao wanalolisimamia. Leo hii mambo yafanyika, wakazi hawajui, mpaka yafikia demolition imefikia, wakazi hawajui. Ikifikia demolition, yani kuvunjwa kwa soko, it means structure ya watakaoingia sokoni ishamalizwa. Sawa. Twashukuru ndugu yetu Salim Karama ameenda mbio leo akatuambia tayari kumetolewa program ya kuapply through online. Hatujaipinga kulingana na ulimwengu wa kileo. Sawa bana. Lakini tusidanganyane tukaapply, manake hiyo application dunia nzima wanaiona. Mkazi wa Majengo aliye Qatar, aliye London, aliye Amerika, aliye China, Japani, Russia, yaiona, ata apply. Kwa hivyo wanahusika na huo mtandao ku apply, kuwakubalia Watakaopewa zile stalls, basi hakikisha ni watu wa Majengo. Hapa hatujaweka ukabila, tuko na Wakamba, mtu afanya kazi serikalini, posta, poti, Powerlight, kila nyumba. Kwa hivyo kila nyumba ilikuwa haina shida, kila nyumba walikuwa wanahakikisha mtaa Majengo, kila mtu ambaye anaweka Majengo asipokuwa poti, posta, Powerlight, yuko ndani ya serikali, anasaidia jamii yake.
Au municipality.
Leo ilikuwa tuona sima na mikundu ya kuku.
Eh?
Hebu niambie, makende ya mbuzi, Majengo, Twashindwa kwenda kwa Mangaboi.
Makende ya mbuzi, Majengo.
Eh?
Twala mikundu wa kuku na makende ya mbuzi.
Mikundu ya kuku Na makende ya mbuzi.
Ndio uonekane mume nyumbani.
Hebu niambie mzee. Na firigisi.
Yaani mwanamaanisha nini yani? Kwamba hakuna pesa.
Yaani kwa vile tulivyotengwa. Yani tumekuwa hatujiwezi. Hiyo mikundu wa kuku ndio wapata asali nyumbani.
Oh.
Mikundu wa kuku yaitwa nini? Makende ya mbuzi, firigisi, matumbo, vichwa
Makende ya mbuzi,
na miguu ya kuku pia twauziwa.
Samaki wa kupaka tufanya kuwapata harufu.
Hatuna kazi.
Wa kuchemsha tutapata harufu.
Hatuna kazi.
Wa kulaumiwa nani sasa?
Wa kulaumiwa ni hawa.
Mimi nasema kama iko mikakati ya kwenda kwa gavana au yoyote mwingine, lakini iwe sambamba na mambo ya mahakama. Huku kushtaki, huku. Hii mambo kama alivyosema Farah hapa ni very sensitive na iko deep sana. Usione yatakuwa mambo ya rahisi. Haya mambo yamepangwa zamani sana. Mifano iko mingi ya tangu zamani. Angalia zamani hapa kukiitwa Mombasa West, lakini huwezi kupata kura ukashinda kama Changamwe haiko. Ukielewa Changamwe karibu wote sasa. Huko Old Town ilikuwa ni lazima na Kisauni. Yote ni mambo ya kutuvunja nguvu tangu zamani hizo. Kwa hivyo haya mambo yamepangwa zamani sana, lazima tuwe chonjo sana na tuwe na kasi ya kufuatia mahakama. Na ni hivyo, mwanzo kuna mambo ya masala ya uwenyeji. Usikubali ati wakazi wenyeji. Jambo gani tena nyingine? Basi, ni hayo.
Wa alaikum salam.
Habari zenu zote ndugu. Mimi nina jambo muhimu, just briefly. Ya kwanza ni kuhusu hii information kwamba registration ya watu ambao washapewa stalls kwenye soko ishakamilika. Kila mara process kama inapotokea kwenye mradi kama huu mkubwa unahusia governor ama serikali ya serikali kuu, huwa lazima inakuwa advertised kwenye media zote. Ikiwezekana media muhimu zile, Nation newspaper, Standard newspaper, alafu kwenye siku hizi ni Citizen ama NTV, yani electronic media na pia paper media huwa imetangazwa. Siku hizi kuna mtandao pia, zinatembea sana kwenye mitandao. Lini zilikuwa advertised vitu hivi? Kwa sababu ya kuuliza hili, hii mfano mzuri ulitokea ni kwenye SGR. SGR ilipofunguliwa mara ya kwanza, nilikuwa katika watu wa mwanzo mwanzo kupanda SGR, kupata ile experience. Wale wafanyikazi walikuwa wanavaa tags hapo, full name, siku hizi hawavai full name. Na ni sababu yangu. Walikuwa wanavaa full name. Sasa utaona John Kamau, Mary Wairimu, nani Ndung'u, sijui nani. Nikajaribu kuangalia pale, sikuona Abdalla wa Mombasa Majengo ama Hussein ama Athmani, na sikuona Katana wala Kazungu wala nani katika Mijikenda, Wadigo, Wataita wetu, hakuna hata mmoja. Ikanikereketa sana, nikamwita manager, niliomba niitwe manager. Wakaletea Mchina kwanza, lakini nikamwambia lazima awe na Mkenya. Akaja supervisor Mkenya. Nikamuuliza, mimi nina issue, oh, ukiwa na opinion, andika kuna box. Nikamwambia hapana, opinion yangu nataka niwaelezee nyinyi verbal ifike mbele. Mimi nimeingia hapa kama mtu wa Mombasa na nimekereketa kama Mkenya kuona kwamba employment katika SGR imekuwa biased sana. Hii imetokea Mombasa hapa. Terminus ya Mombasa, hakuna hata jina moja ya Mombasa ndani. Na mimi nilikuwa nimekaa na wasichana wa Kitaita wawili wa Giriama ambao walisoma Utalii College. Manake wamesoma mambo hayo.
Vipi hali zenu? Mimi nashukuru kwanza, kuna ndugu zetu wiki zilizokwisha tulikuwa nao, lakini hawakujaliwa kuja kwa njia moja ama nyingine. Lakini kuna watu wengine pembeni walikuja wakisema, "Nyinyi mwazungumza maneno hayo, nyinyi si Mtaitwa tu mweke kando. Sasa mimi nawaambia vipi? Kwanza mimi nimeona shemegi zangu wawili wataka tujue sisi ni tumbili wa Tsavo, tunkinai nini wazungu. Mwajua tumbili wa Tsavo? Tumbili wa Tsavo yani yeye hata akiona mzungu amkimbilii. Ati yeye ajua wazi hizi ndizi zetu. Na kuna watu ambao mimi nawaambia kwa uhakika, hao hata wakafanya nini, huwa abadani ni warongo kwa kila kitu. Hawawezi kutuambia wao kwamba hawalijui hili jambo linaloendelea na alafu wao hawamo. Sasa mimi nakwambia vipi? Hawa wanasiasa, sikiliza, wanasiasa wetu hata wakameza msahafu na maji ya Zamzam, usimkubali, ujue ni mrongo. Ameze msahafu mzima, aumize, ujue hapo hajatuambia ukweli. Haiwezi jambo lifanyike Bila, itakuwa vipi maneno kama haya?
bila kujua.
Kwa hivyo sisi hizo protocol tulizokuwa tunaambiwa, hili jambo ni sensitive kikweli, msichukulie ni urongo. Kuna mambo mawili, kuna kuchemka na kutokota. Wajua ikishachemka, ukiona tokota wajua yapikwa hiyo. Tuko pamoja? Sasa hii nawaambia vipi? Ukiona manyoya ujue kuku ashaliwa. Lakini sisi kotini, inshallah biidhnillahi, njia mnazozijua tuzifateni. Wa hadha, salamu alaikum.